إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukaweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake siku ya Ijumaa kwa ajili ya al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Mwenyezi Mungu twamuomba ayajalie haya yote yawe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Ndugu zangu, tuko katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao alizaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ulimwengu mzima, mataifa mbalimbali wanapoingiliwa na Rabiul Awwal, mazungumzo, vikao yote ni kumswalia Mtume na kumzungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam hana muda wa kuswaliwa. Wakati wowote Mtume alayhi salatu wassalam yatakikaniwa azungumzwe, na wakati wowote Mtume yatakikaniwa aswaliwe. Lakini kwa nini Rabiul Awwal bidhati? Kwa nini unapoingia mwezi wa mfungo sita majalis mbalimbali huwekwa maksus kwa ajili ya kumswalia Mtume? Kwa nini inapoingia Rabiul Awwal mazungumzo mengi katika misikiti tofauti tofauti, maudhui makubwa huwa ni kuzungumzwa Mtume Muhammad? Ni kwa sababu ndugu zangu, yatakikaniwa kuwe kuna rabtul ummati binabiyiha, lazima umma ufungamanishwe na Mtume Muhammad. Tutaufungamanisha vipi umma huu na Mtume Muhammad ikiwa hatutomzungumza Mtume Muhammad? Tutafungamanisha vipi umma na mafunzo ya Mtume Muhammad ikiwa hatutoyazungumza mafunzo ya Mtume Muhammad? Na kwa ajili hiyo, ndugu zangu watukufu, kwa dakika ambazo ziko mbele yetu, mazungumzo yetu yote mihwar, mzunguko wake itakuwa ni kuzungumzia baadhi ya mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu, miongoni mwa njia ambazo Mtume alizitumia katika da'wa na akafaulu Na akaweza kuwakusanya maswahaba, na akaweza Mtume sallallahu alayhi wasallam kufaulu katika dawa. Miongoni mwa njia ambazo Mtume alizitumia ni uslubi wa at-tahfiz. Tahfiz, kushajiisha, kuwafanyia motivation maswahaba wake katika yale mambo ambayo Mtume yuwataka maswahaba wayafanye. Na wamekubaliana ashabu tarbiya na ahlul qiyada, watu wanaojua mambo ya uongozi, wamekubaliana kwamba ili mwanadamu alifanye jambo vizuri zaidi, ili mwanadamu afaulu zaidi katika lile ambalo kwamba yualifanya, yatakikaniwa awe akifanyiwa motivation muda baada ya muda kwa ajili ya kumshajiisha katika lile ambalo alikuwa akilifanya. Na ukisoma Qur'an utaona manhaj ya at-tahfiz yamejaa ndani ya Al-Qur'anul Karim. Firaun alipoamua kuwakusanya wachawi ili wafanye debate na Nabii Musa alayhi salam, wale wachawi walipokuja kwa Firaun, Qur'ani yazungumza ikisema, walimwambia Firaun, a inna lana la ajran in kunna nahnu alghalibin, ikitokea sisi tumeshinda, ikitokea sisi tumemshinda Musa, tutapata malipo, utatupa senti. Firaun akaitumia ile nafasi kuwafanyia motivation wale wachawi, akawaambia naam wa innakum idhan lamina almuqarrabin. Naam, ikiwa nyinyi mutashinda basi ujira mutapata, lakini haitoshi kupata ujira. Wa innakum idhan lamina almuqarrabin, mutakuwa ni katika wale ahlu taqrib, ni katika wale khawasul khawas, yani nyinyi mutakuwa ni wale watu wangu maalumu. Kwa hivyo wachawi walikwenda katika debate na Nabii Musa wakijua ya kwamba lau watafaulu katika debate ile, wana vitu vingapi? Wana viwili. Kwanza wana ujira kutoka kwa Firaun, lakini mbali na ujira watakuwa wao ni katika ahlu takrib, watawekwa karibu na Firaun. Hivi ndivyo tahfiz inavyomfanya mwanadamu, tahfiz inavyomsukasuka mwanadamu ndani akaweza kulifanya jambo kwa njia ambayo ni mzuri zaidi kuliko vile ambavyo mtu amefikiria. Na ndiyo ukisoma Qur'an utaona ndugu yangu Muislamu aya nyingi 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 Mwenyezi Mungu atufanyia tahfiz, Mwenyezi Mungu yatushajiisha kuyafanya mambo mazuri. Mwenyezi Mungu akituahidi, mkifanya hivi nitawapa hivi, mkifanya vile nitawapa vile. Angalia kwa mfano, Mwenyezi Mungu asema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, lau watu wa kijiji watamuogopa Mwenyezi Mungu na watamuamini Mwenyezi Mungu na wawe na takwa, Mwenyezi Mungu akafanya tahfiz. Tahfiz ya namna gani? Lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, tutawafungulia baraka, mbingu zitaleta baraka ya mvua na ardhi italeta baraka ya mimea. Lakini ili muyapate hayo ni lazima kupatikana mambo mangapi? Mambo mawili. Kwanza, al-imanu billah wattaqwa, mumwamini Mwenyezi Mungu na mumuogope Mwenyezi Mungu. Na mifano hii ndugu zangu kwenye Qur'ani tumesema al-Qur'anu tafihatun bihadhihi al-amthila, Qur'ani imejaa mifano ya tahfiz. Lakini na ukisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam utaiona vipi Mtume alikuwa akiwafanyia tahfiz masahaba. Mtume alikuwa akiwafanyia tahfiz masahaba kwa mambo ya kiakhira, alikuwa akiwafanyia tahfiz masahaba kwa Mambo ya duniani. Wakati mwingine Mtume akiwafanyia tahfiz maswahaba kwa mambo maanawiya. Angalia mifano. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ameketi na maswahaba wazungumza, amekuja mbedui, bedui wale Waarabu wa mashambani, amekuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, dullani ala amalin idha amiltuhu dakhaltu aljanna, nionyeshe amal, nieleze amal ambayo nikiifanya mimi nitaingia peponi. Mtume akamwambia, kwanza ta'budu llaha wala tushriku bihi shay'an, kwanza muabudu Mwenyezi Mungu usimshirikishe. Hii ni ibada ya kwanza. Ibada ya pili, watuqimu salata almaktuba, simamisha swala za faradhi. Ibada ya tatu, watuaddi zakata almafrudha, toa zaka ile ambayo kwamba imelazimishwa ikiwa uwezo unao. Ibada ya nne akamwambia watasumu Ramadhan, na ufunge mwezi wa Ramadhani. Kisha Mtume akanyamaza. Yule sahaba akamwambia Mtume, wallahi ya Rasulullah, la azidu ala hadha, mimi kuanzia leo siongezi, mimi naondoka kwako, ibada zangu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, simshirikishi, nitaswali kwa wakati, nitatoa zaka ikiwa uwezo nao, Ramadhani ikifika mimi nitafunga. La azidu ala hadha, sizidishe amali nyingine. Mtume akamwambia sawa. Yule bwana alipoondoka, wakati yuwatembea, Mtume akamwangalia, kisha Mtume akawafanyia motivation maswahaba waliokuwa kando yake, akawaambia, man ahabba ay, man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli aljanna falyanzur ila hadha, yoyote anayetaka kumwangalia mtu atakayeingia peponi lakini yuko duniani yuwatembea na ni mtu wa peponi, basi muangalieni yule yule bwana yuwaenda. Mtume amewafanyia tahfiz masahaba kwamba ukitaka kuingia peponi shikamana na ibada, epuka shirki, swali kwa faradhi, swali kwa wakati, swala ya faradhi, toa zaka ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, funga mwezi wa Ramadhani. Haya ukiyafanya vizuri kwa namna inayotakikaniwa, wewe utatembea hii South B, utaitembea hii Nairobi, na wewe ni min ahli aljanna, kwa ushahidi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na vipi Mtume akiwafanyia tahfiz sahaba katika mambo ya kiakhira? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja yuko na masahaba ameketi nao, Mtume akawaambia, man yatakaffalu li alla yas'ala an-nasa shay'an atakaffal lahu aljanna, nyinyi mlioko na mimi, mtu akitukua dhamana kwamba hatoomba, hutomuomba kitu, nipe shilingi 10, nipe. Ukichukua dhamana kwamba mimi sitoomba, Mwenyezi Mungu akinipa nitatumia, kama hakunipa sendi kumuomba mtu. Mtume asema atakayechukua dhamana hiyo atakafal lahu aljanna, mimi nitamdhaminia kuingia peponi. Angalia ile tahfizi ya Mtume. Mtume yuwafanyia tahfiz maswahaba wawe na ile al-iktifau dhati. Yani Mtume awafanyia tahfiz maswahaba, ikiwezekana watu wafanye kazi wenyewe, wasingojee kuombaomba. Thauban ndiye aliyepokea hii hadithi. Thauban asema kuanzia siku Mtume alipozungumza haya maneno sijawahi kuomba mtu kitu mpaka leo, kwa sababu nataka Mtume anidhaminie nini? Anidhaminie kuingia peponi. Bal katika riwaya imekuja siku moja amepanda ngamia wake na alikuwa ameshika kikoto, kile kikoto kikaanguka chini. Ana uwezo Thauban kumwambia mtu niokotee kikoto unipe, lakini akakumbuka maneno ya Mtume, man takaffala li alla yas'ala an-nasa shay'an atakaffal lahu aljanna. Akamuinamisha ngamia, akashuka akakichukua kikoto chake mwenyewe. Tahfiz ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maswahaba katika vita vya Uhud.
Katika vita vya Uhud, twasoma sisi katika sira kuwa katika vita vya Uhud Mtumi kidogo mwanzo walikuwa na ushindi. Maswahaba walipokhalifu amri ya Mtumi, vita vikabadilika, Waislamu wakawa wao ndio wanaopigwa, wao ndio wanaokimbia. Maswahaba walikimbia mpaka Mtumi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabakia na maswahaba takriban 7, mbali na Sayyiduna Abu Bakar na Sayyiduna Umar waliosimama kumlinda Mtumi, kulikuwa na masahaba kama 7 katika Ansar ambao wote wamemzunguka Mtumi, na makafiri waja. Mtumi sallallahu alaihi wasallam yuwataka masahaba wawakabili wale makafiri wasifike, lakini Mtume akatumia lugha ya kuwahamasisha wale masahaba, lugha ya kuwashajiisha. Mtume akawaambia, man yarudduhum anna wa huwa rafiqi fil janna, ni nani ambaye atajitolea kupigana na wale, wa huwa rafiqi, peponi atakuwa rafiki yangu. Akasimama mmoja katika Ansar akajitokeza, akapigana, akapigana hadi ya kupigana, akauliwa. Makafiri bado waja. Mtume akauliza tena, man yarudduhum anna wa huwa rafiqi fil janna, mpaka kukauliwa maswahaba 7 katika Ansari wote, na ndiyo makafiri wakarudi nyuma. Jiulize ndugu yangu, ni kipi kilichowapa msukumo? Ni kipi kilichowapa ari ya kwenda kupigana na mtu wajua nenda kupigana nitauliwa, kwa sababu ushamuona mwenzako amepigana ameuliwa, na mimi naingia katika vita nikijua nitauliwa. Lakini jiulize, kwa nini, kipi kimewapa msukumo wa mtu kwenda kupigana yuko tayari auliwe? Kwa sababu Mtume ashamwambia wa huwa rafiqi fil janna, mtu yuko tayari afe, lakini kule peponi awe na murafaka na Sayyiduna Rasulullah. At-tahfiz, kitu ambacho kwamba ndugu zangu kinapokosekana katika maisha, kinapokosekana katika majumba, kinapokosekana katika mashirika, kinapokosekana kwa waajiri, kitu kama kile huvunja ile himma ya kazi kwa wale waajiriwa, huvunja ile motisha ya kazi kwa wale ambao kwamba wako chini. Hii ni tahfizi ya Mtume bil umuri al-ukhrawiyya. Je, katika mambo ya dunia Mtume alikuwa akiwafanyia tahfizi maswahaba? Naam, mambo ya duniani Mtume alikuwa akiwafanyia tahfizi maswahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa hadithi ambazo aliwafanyia tahfizi maswahaba waunge uzao wao, Mtume aliwaambia man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahima. Ikiwa una matatizo ya kinyumbani, riziki ni ngumu, tonge lako la nyumbani ni gumu, halipatikani kiurahisi, na una hamu uishi umri mrefu, unga familia yako, unga kizazi chako. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amechukua dhamana kwamba mtu huyu atakuwa ni katika wenye kuongezewa riziki, atakuwa ni katika wenye kuongezewa umri. Hii yote ndugu zangu ni ile atahfiz kwa mambo ya hapa duniani, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwafanyia maswahaba katika vita vya Hunain. Na hii ndio tahfizi ambayo ukisoma itakufurahisha. Katika vita vya Hunain, Mtume awaambia masahaba, man qatala kafiran falahu salabu, mtu akimuua kafiri ile salab, sijui ki Nairobi nitalitaje, lakini twaita ropozi. Ropozi, wakati mtu akiingia vitani, kuna ile mighfar, ile chuma anaovaa kwenye kifua, kuna ile chuma anaovaa kichwani, kuna upanga. Hizi Kiarabu zaitwa salab. Mtume asema yoyote atakayemuua kafiri mmoja, basi ile salab ni yake. Yani ukiua kafiri, yule kafiri kama amevaa pete ni yako, ikiwa amevaa chuma ile yako kichwani ni yako, ikiwa amevaa dhahabu ni yako, ikiwa amevaa chuma ya kila alichokivaa ni chake. Yani hizi haziingii katika ghanima, haziingii katika taksimul ghanima. Ndugu zangu watukufu, mwajua haya maneno ya Mtume yalifanya kazi gani katika nyoyo za masahaba? Abu Talha peke yake, kwa sababu ya haya maneno Aliua makafiri 20. Abu Talha pekee, kwa sababu ile tahfiz ambayo Mtume aliwafanyia masahaba, Abu Talha peke yake aliua makafiri 20, na kila kafiri alikuwa ana salab, zile zote zikawa ni zake. Lakini ajabu si Abu Talha. Abu Talha ni mwanamume akiua makafiri 20 mahali pake. Ajabu ni Abu Talha wakati akizunguka zunguka kuangalia kama kuna kafiri mwingine, alimuona Ummu Sulaim, mamake Sayyiduna Anas. Ummu Sulaim ameshika kisu na Ummu Sulaim yuenda huku na huku. Abu Talha akamuuliza Ummu Sulaim, wewe na kisu mwafanya nini? Akamwambia, na mimi natafuta kafiri nimpate, nimuue, nichukue ropozi. Ummu Sulaim kisu, kafiri upanga. Ummu Sulaim mwanamke, hebu nieleze atakuwa na nguvu kiasi gani za kupigana na kafiri wakati yeye ameshika kisu na ni mwanamke, kafiri ni mwanamume na ameshika upanga. Lakini ile tahfiz, ile motivation ambayo Mtume aliitia kwa masahaba, watu walikuwa wakipigana na wao watarajia alhusnayain, imma shahada wa imma nasr, imma watu wapate shahada au watu wapate nusra, wapate ghanima, wapate na zile ropozi. Bali Mtume, ndugu zangu, hakutosheka, bali Mtume alikuwa akiwafanyia tahfiz masahaba mpaka mambo ya kawaida, mambo ya kawaida. Mtume alisema, man ahya ardhan mayyitatan fahiya lah. Ukienda mahali, wacha siku hizi kila ardhi na mwenyewe, lakini Mtume asema ukienda mahali ukiona msitu, ardhi hailimwi, hakuna nyumba. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad asema ile ardhi ukiilima, ukiihuisha, kwa sababu ilikuwa imekufa, Mtume asema kile kipande ambacho umekilima kwa kuhuisha ni chako. Ni tahfiz ya nini? Mtume afanya tahfiz ardhi ilimwe, afanya tahfiz ardhi iimarishwe, yuwafanya tahfiz watu waihuishe ardhi. Na ndiyo Mtume yuwamuahidi Muislamu, ukienda mahali ukiona ni msitu watu hawapashughulikii, ukakatakata miti ukaanza kupalima pahali pale, ile eneo ambalo umelishughulikia ni lako wewe. Sizungumzi sasa mtu asije akaondoka hapa akaenda kana ardhi ya watu huko ni msitu, utakatwa vipanga, utapelekwa ndani, kwa sababu kila ardhi ina mwenyewe. Wala hatuzungumzii masala ya watu kugrab ardhi za watu, lakini tutazungumza mafundisho ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad na namna alivyokuwa akiwafanyia motivation maswahaba wake. Lakini ndugu zangu, kumalizia mazungumzo yetu, tahfiz ni lazima iwe na ukweli ndani. Tahfiz ni lazima iwe na ukweli. Wakati mzazi anapomfanyia tahfizi mtoto wake, wakati mwalimu yuwamfanyia tahfiz mwanafunzi, wakati wewe uliyeajiri, wewe boss, wakati wawafanyia tahfiz wafanyikazi wako, kuchanganyike na nini? Iwe ni ukweli, isiwe ni tahfizi ambayo ndani yake kuna urongo. Yani uahidi vizuri, mtu akifanya hivi akifanya hivi nitampa hivi, mtu akifanya vile nitampa vile, kisha watu wajitahidi kufanya, usifanye. Hii itakuwa ni madhambi. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameketi siku moja, yuamsikia mama amwambia mtoto, mtoto yualia, mama amwambia mtoto, nyamaza nitakupa, nyamaza nitakupa. Mtoto aliponyamaza, Mtume akamuuliza mama, ulikuwa utampa nini? Akamwambia nilikuwa nitampa tende. Mtume akamwambia mpe. Nyamaza nitakupa, hii ni tahfiz. Nyamaza nitakupa ni mzazi yomshajisha mtoto. Sasa nitakupa kile ulichoahidi kumpa, mpe. Na ndiyo Mtume Muhammad akamwambia yule mama mpe. Mama akachukua tende akampa mtoto wake. Sasa ndugu zangu, tahfiz ni kitu kizuri, lakini ni sharti tahfiz ndani yake iwe imechanganywa na ukweli. Ikiwa tahfizi itakuwa na urongo, ndugu zangu watukufu Waislamu, itakuwa tahfizi kama ile haina maana, bali itahesabiwa katika sheria ni katika sehemu ya urongo. Ndugu zangu, sote hapa sisi ni mashahidi.
Na baadhi yetu naamini si mashabiki wa mpira. Kuna watu hapa ni mashabiki wa mpira, kuna baadhi naamini si mashabiki wa mpira. Yaani watu wakicheza mpira, mwenye kufunga afunge, mwenye kufungwa afungwe, maadamu mimi napata riziki yangu, wassalamu ala zaman. Na kuna watu ni mashabiki kiasi cha kwamba timu yake ikifungwa aweza akaketi wiki nzima hana raha, kwa sababu ana timu yake imefungwa. Juu tuna michuano ya CHAN ambayo yaendelea, nafikiri kama itamalizika kesho. Tuiangalieni timu yetu Harambee Stars ambayo siku zote katika michezo au katika michuano ya mpira haifiki kokote. Kipi kimewasukuma wakaitaharakisha nchi ya Kenya mpaka wale tusiopenda mpira pia tukaketi katika TV twaiangalia Harambee Stars na kuishabikia? Ni kipi? Mamilioni. Tahfiz. Rais ili awafanyie tahfiz wale vijana aliwaahidi, mkishinda muna milioni, mkishinda muna hivi, mkishinda muna vile. Wale vijana walipoingia mpirani walikuwa wakicheza, kwanza wanaichezea nchi yao, lakini pia wanachezea mamilioni. Sasa mtu akilaumu akisema hawakupiga mpira, walipiga kwa sababu ya mamilioni, hiyo ndio tahfiz. Tahfizi ndugu zangu ni kumsukuma mtu umshajiishe lile ambalo kwamba yuwalifanya alifanye vizuri zaidi kwa sababu ya tashjia. Kwa hivyo vijana walicheza, wametolewa naam, lakini wametolewa ikiwa sote twasema Harambee Stars wamejitahidi. Kutolewa kwa mikwaju ya penalti ni jambo ambalo kwamba ilikuwa ni jambo, lakini ni kipi ambacho kimewasukuma ndugu zangu? Hivi ndugu zangu, ndio yatakikana sisi mababa tunapowalea watoto tuwalee na tahfiz. Walimu wanaposomesha wanafunzi wawasomeshe na huku wakiwafanyia motivation watoto wale. Wale waajiri ambao wana wafanyikazi chini yao, ili wafaulu katika kazi zao, lazima waajiri wale wawafanyie tahfiz mara kwa mara, wakiwaahidi vitu hata kama ni vidogo vidogo, kwa sababu ndugu zangu, hii ndiyo siri ya kufaulu katika kazi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tumesema tuyazungumze haya kwa sababu hii ni Rabiul Awwal, ni mwezi wa Mtume Muhammad, ni mwezi wa kuzungumzwa mafunzo ya Mtume Muhammad, na haya tunayoyazungumza ni sehemu katika mafundisho ya Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Alhamdulillah.
الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. أيها المسلمون، في مجتمعاتنا نحتاج إلى كل وسيلة يحفزنا إلى الرقي والتقدم، وقد كان رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يحفز أصحابه في كل مجالات الحياة، فقد كان عليه الصلاة والسلام يحفز أصحابه في المجالات الأخروية، وحفزهم كذلك في المجالات الدنيوية، وكذلك حفزهم في المعنويات. والتحفيز أيها المسلمون منهج رباني، فقد حفز الله تعالى عباده بالأعمال الصالحة ووعدهم عليها نعيما في القبر ونجاة يوم المحشر وجنة عرضها السماوات والأرض. والمراد بالتحفيز أيها المسلمون هو التشجيع والتفعيل لمن حوله لما يقومون به من العمل، وهذا منهج الله ومنهج رسوله ومنهج أهل الإدارة والقيادة. فقد اتفق أهل الإدارة والإرادة أن التحفيز عامل أساس في إنجاح العمل وتقويمه. أيها المسلمون، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. وقال تعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. وغيرها من الآيات التي تحفزنا إلى القيام بالأعمال الصالحة. أيها المسلمون، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. فاستغفروا الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم وارض عن الصاحب الأول خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وارض اللهم عن الإمام الأواب الناطق بالحكمة والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وارض اللهم عن جامع القرآن ذي النورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وارض اللهم عن ليث بني غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وانشر علينا من فضلك الرحمات، وجنبنا المكاره والسيئات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر، وأقم الصلاة.
الله.